Asante sana Kenneth Bwire. Niko hapa na wahitimu wa YALI Mandela Washington Fellow kwa mwaka 2024 ambao wamekuja hapa kutoka nchini Kenya, na tunaungana nao moja kwa moja nikiwa na Angel Mbuthia kutoka kaunti ya karibu sana, na vile vile yeye ni mshauri wa sera International Youth Advisory Committee.
Kiambu. Asante sana. Yeah, katika serikali ya Dutch government.
Karibu sana.
Asante sana.
Vile vile tunaye civil engineer, huyu ni Bwana Wilberforce Chege. Karibu sana Wilberforce Chege.
Asante sana kutoka kaunti ya Nairobi.
Mmekuja hapa, mmekaa zaidi ya wiki 6 mkijifunza mambo mbalimbali, na nyinyi ni viongozi kutoka Africa, vijana viongozi. Hii ni fursa ya kipekee inatokea kila mwaka. Lakini labda Angel, kwa upande wako, kile ambacho unafanya umejifunza hapa na ambacho utapeleka nyumbani.
Nimejifunza mambo mengi sana tangu nije hapa. Nilianza na academic fellowship yangu pale Michigan. Nilikuwa katika Wayne State University, nilikuwa kwenye public leadership track ambayo tunafunzwa mambo ya governance katika serikali ya Amerika na jinsi ambavyo wanafanya mambo ya ushauri ya policy. So hiyo ndio field yangu na nimeweza kujua mambo mengi sana kuhusu serikali ya Amerika. Nimeweza kuona strengths za government na weaknesses pia, na nimeweza kucompare na Kenya na venye ambavyo tuna push for advocacy na mambo ya democracy katika nchi Kenya, na nimeweza kujua vile ambavyo naweza ku take that info, ku take that experience back home niweze ku grow in my community.
Na Wilberforce, kwa upande wako wewe pia tunafahamu kwamba ni mhandisi. Hebu tuelezee kama civil engineer nafasi hii ulivyoipata na jinsi ulivyopitia mpaka yale uliojifunza na utakayopeleka.
Bila shaka, mimi pia nimejifunza mambo mengi. Nilikuwa katika leadership in business katika the University of Nevada, Reno. Na hapo nimejifunza mambo mengi. Mmoja wao ni kwamba kuna teknolojia mbalimbali mpya ambayo yanatumiwa katika miji tofauti katika nchi hili. Na kuna changamoto la tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi na hali maarufu climate change. Na shida hili si la Amerika peke yake, si Africa peke yake, ni dunia nzima. Kwa hivyo nimejifunza ya kwamba kuna teknolojia mpya na mbalimbali ambazo tunaweza chukua na tu implement katika nchi zetu katika kontinenti la Africa.
Bila shaka, na pengine tukija kwenye swala ambalo wengi mnazungumza, tumeona Kenya jinsi vijana wa Gen Z walivyokuwa wakiandamana. Pengine hili peke yake kwa nchi jirani unavyoona wewe Kenya, kuna Uganda, kuna Tanzania, kuna DRC, vijana pengine kuna chochote ambacho unafikiri wamejifunza kutoka hapa na kitakwenda huko?
Kwanza ningependa kusema kwanza nafurahishwa sana na vile ambavyo Gen Z walijitokeza ama wanavyojitokeza, kwa sababu ni issue ambayo inaendelea, si ati bado imekamilika na kwamba wameenda kufanya mambo mengine. Bado tuko na issue na serikali yetu, na ningependa kuambia majirani zetu kwamba sisi kama Kenya sio lazima tuwe mahali pamoja. Kama demokrasia yenyu unaona bado changes zita take time ku take place, unakuwa tu patient, lakini pia kama kuna mambo ambayo yanaweza fanywa wakati huu saa hii tunasema kama si sasa ni sasa hivi, yafanywe kikamilifu, kwa sababu tuko katika fourth industrial revolution, tuko katika digital age ambayo tunaweza kushare information very freely. Na hili jambo linanikumbusha mambo ya independence ya Africa. Ni country tofauti zilipata independence, lakini ukiangalia ni around the same time. Kwa hivyo hata vile Kenya inafanya protest sahi katika 2024, unaweza pata Tanzania itakuwa 2025 ama 2028. Tusikuwe na pressure, lakini lazima tutambue kwamba tuko na challenges in our governance systems, na lazima sisi generation yetu tuweze kustand up for that. Vile ambavyo wale Maumau, wale Majimaji, wale vile walijitokeza, pia sisi lazima tuweze kujitokeza.
Tofauti ya maoni si uhasama, si chuki, si vita. Mtu anaweza fanya maandamano na kupigania unachoona ni bora zaidi bila kuwa na vita, bila kuwa na maumivu ama hali ya kifo.
Asante sana Wilfred Chege, Angel Mbuthia, nawashukuru sana sana kuweza kuja hapa studio ya Sauti ya Amerika. Nirudi kwako Kenneth Bwire, Nashukuru sana. Haya ndiyo baadhi ya mambo uliosikia kutoka kwa vijana hawa kutoka nchini Kenya.